Amini usiamini, ya Mungu mengi. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, wazee wa kale walisema. Ndege hawa tulizoea kuwaona nchi za Ulaya, lakini leo hii tunawaona wakizagaa katika miti ya hapa katikati ya mji wa Tabora, Toronto ya Mwanri. Flamingo ni jamii ya ndege ambao wamefanya makazi yao ya kudumu kwenye miti. Maswali mengi yakiwa ni wapi wametokea ndege hawa na kuhamia eneo hili la mji mkongwe wa Tabora. Lakini ujio wa ndege hawa kamwe haujawa neema na baraka kwa wakazi wa Tabora. Wamekuwa wakilalamikiwa na wapita njia, hali kadhalika wafanyabiashara.
Sio wametokea wapi? Kwa hiyo kwa kweli imekuwa ni kero sana mpaka dakika hii. Wanakwenda haja mara kwa mara. Yaani ni afadhali hata bata tena kulingana na jinsi walivyo. Nashangaa tu kichwani tayari haja imekuingia au mdomoni au kwenye nguo. Basi kwa kweli imekuwa ni kero sana, ni kero sana.
Tulifikiri hawa ndege watapita tu, tukajaribu kufanya kuwawindawinda na manati, lakini tumepiga manati imeshindikana, hawakuweza kuhama.
Tunaamini inaweza ikawa na madhara kwa sababu unaweza ukawa unasikia mpaka kwenye macho au unahisi mpaka kwenye kifua ile harufu unaisikia. Sasa naamini kabisa itakuwa na madhara.
Ila hawa ndege hatujui wamekuja kwa mtindo upi na hatujui wana matatizo gani, wanakunya ovyo, wanajifia ovyo. Kwa hiyo kwa jumla hatujui wana matatizo gani.
Ndege hawa wameanza kuonekana mwishoni mwa mwezi wa 11 mwaka jana, na sasa tayari wameshageuka kuwa kero kwa wananchi wa manispaa ya Tabora. Tukiwa bado mtaani, tunabahatika kukutana na afisa mazingira manispaa ya Tabora, William Mpangala.
Na tulijua kawaida ndege huwa wana tabia ya kuhama na kuondoka, lakini inaonekana kama wameweka makazi. Tutaisafisha, tutashirikiana na wenzetu magereza pamoja na wanyamapori kuondoa maeneo kama hayo yenye kero kwa wananchi, kwa sababu kuna tabia ya ndege kuhama, kwa sababu ukienda hata kwenye eneo la pale la Aga Khan kwa nyuma huwa wanahamiaga popo. Historically inaonekana wanatoka Mtwara kabisa, wanahamiaga kipindi cha maembe afu baadaye wanaondoka, lakini tumeshangaa kwa hawa ndege bado wameendelea kuwepo. Kwa hiyo tutalihakikisha hiyo kero tunaiondoa kwa wananchi.
Kumbuka kwamba ndege hawa ni kwa mara ya kwanza kabisa wameanza kuonekana hapa mjini Tabora, huku wakionekana kukumbwa na vifo, japo kasi ya kuzaliana kwao pia ni kubwa.
Kwa kweli tangia hawa ndege wamekuja wameshakuwa kero kubwa. Unaweza ukakaa kwenye hii miti kwa maana kwamba umejistiri, lakini mara tu kinyesi kinakudondokea, huwezi kuendelea kuwepo mjini, lazima urudi nyumbani. Haijalishi ni umbali wa kiasi gani kufika nyumbani.
Na wakati mwingine tunashuhudia wadudu kama vile funza ni wengi mno, harufu ni mbaya, watu wakipita wanachafulia nguo zao kwa kunyewa na ndege. Lakini zaidi tunahofia magonjwa mlipuko wa siku za usoni.
Kuna population ya watu wengi ambao wanaingia na kutoka. Sasa kwa namna ambavyo mimi naona, kama sio kuathirika moja kwa moja kibiashara, nina imani kabisa kwamba kutakuwa kuna biashara zitakuwa zimeyumba kwa namna moja ama nyingine.
Wataalamu wa wanyamapori wanathibitisha kuwa ndege hawa wanatoka bara la Ulaya.
Japo hatujasikia kifo chochote kilichoripotiwa kilichosababishwa na hawa ndege au mtu yeyote amejeruhiwa na huyu ndege, lakini kuwepo kwao imekuwa ni kero, aidha kutokana na kinyesi wanachojisaidia na vile tunaambiwa kuna hao ndege wadogo wadogo wanakuwa wanadondoka, kwa hiyo inakuwa ni mizoga ambayo inatoa harufu kali sana.
Hakuna jambo lisilo na mwisho. Tamati ya haya ni kuwaondoa ndege hawa, lakini vichwa vinagonga. Ni namna gani ya kuwaondoa katika mazingira, ukizingatia wapo katikati ya mji wa Tabora?
Mimi kwa upande wangu niliona njia rahisi kabisa ambayo tunaweza tukaitumia na ambayo ni ya haraka ilikuwa ni kwa kupiga risasi. Umeona? Lakini katika kupiga risasi, kwa kupiga risasi, unapopiga risasi ukisema upige risasi kwa sauti tu peke yake, ndege hawezi kuondoka. Ataruka, baadaye atarudi, atatua tena pale. Ili ndege aweze kuhama lazima uharibu. Yaani maana yake kwamba umuue yeye binafsi au uharibu kiota chake ili aweze kuhama.
Ikiwa bado ni fumbo na swali lisilokuwa na majibu, wewe mtazamaji wa CG Online TV, unadhani ni njia gani sahihi itumike kuwaondoa ndege hawa? Tafadhali acha maoni yako hapa chini. Kwa niaba ya Rashid Rukungu, mimi ni Christian Edward.